Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo. Watu watano wamefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo katika eneo la Mikumi wilayani Kilosa mkoani Morogoro katika ajali iliyohusisha gari ndogo IT iliyokuwa ikitokea bandari ya Dar es Salaam na kuelekea mpakani Tunduma.
Katika ajali hii watu watano wamepoteza maisha, ambao wa kwanza ni dereva aitwaye Festo Eliuzima Show. Huyu alikuwa ni dereva wa hili gari la IT. Na wa pili ni Grayson Sira Ngogo, huyu ni miaka 50, wa chuo cha Theofili Kisanja kilichoko Mbeya. Na watatu ni Janet John Ruvanda, huyu ni miaka 40, ni mwalimu shule ya sekondari Pediko Mbeya. Huyu kwa taarifa tulizopata kwamba ni mke wa huyu Grayson Sira Ngogo. Na wanne ni Oswald John Ruvanda, huyu ana miaka 42, ni mkulima lakini ni mkazi wa Mbeya. Huyu pia ni ndugu wa Janet John Ruvanda. Kwa hiyo utaona kwamba katika hawa marehemu watano, mmoja ni mwanamke na wanne ni wanaume. Lakini watano ni John Davis Haule, huyu ana miaka 37, pia ni mwalimu wa Ging'ombe, eneo la Ging'ombe huko Mbeya. Lakini niseme tu kwamba miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito hapa Mikumi kwa uchunguzi na utambuzi.
Shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC linatarajia kufanya ukaguzi wa kivuko cha MV Kazi baada ya kivuko hicho kuondolewa katika matumizi ili kufanyiwa ukarabati. Na huko nchini Marekani, watu 28 wamekufa magharibi mwa jimbo la New York, wengi wao kutoka Buffalo, wakati dhoruba kubwa ya msimu wa baridi ikiendelea kuikumba taifa la Marekani. Na katika habari za michezo na burudani, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amewataka wachezaji wa timu hiyo kuacha kuliwazia suala la Faisal Salum, badala yake wafikirie zaidi umuhimu wa kushinda mechi zinazowakabili. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.